Kama Kenya ni mbaya, si upotee, si ukope. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea.
Sasa nachiki majamaa wanasema ati mtoi wake ndio aliamua kuzidi. Wewe manze nakwambia nyinyi watu jua mna mbaya mbaya.
Piga!
You are very stupid.
Piga! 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 Piga!
Huyu msichana wetu mwenye wakati alitoka hapa kienda Kenya za nje. Mimi nisikia kama watu wa huko nje huko, sijui wanaitwa Kenya gani huko?
Vietnam.
Huko Jernamu. Huko Jernamu. Sasa mimi nataka kuuliza Jernamu, nyinyi mko na sheria gani? Jernamu.
Mama we.
Nyinyi mko na sheria gani ya nyinyi mwenyewe? Mnataka nyinyi mwenyewe mnataka kunyonga mtu. Nauliza hii sheria imetoka wapi? Hii Kenya hii sijui ni Jernamu, sijui inaitwa Jernamu ama inaitwa wapi?
Vietnam.
Vietnam, hii sijui Vietnam. Nataka kuuliza huyu ndio huyu. Kwanza nyinyi mwenyewe mlimuona na hatua gani mnataka kumuua? Hatua gani mlifikiria mnamkamuona nayo? Sasa zingine mtu mwenyewe anaweza kuweka tu mzigo yake hapo na nyinyi mnasema ati ni mzigo yake. Tafadhali mwangalieni wana Kenya, si ati nyinyi mwenyewe mnataka kuua watu. Mimi naonya nyinyi, hiyo Kenya yenyu huko. Huko Juanam, sijui Juanam hiyo. Tafadhali msikie Nduta na msikie kama kosa gani alikuwa nayo. Mimi nauliza hii serikali, kwani hii mambo ya kitambulisho ndio utakuwa unaimbia watu? Hiyo mambo ya kitambulisho ni chakula? Hiyo mambo ya kitambulisho mnashinda shinda mkituambia hiyo mambo ya kitambulisho ni chakula. Hiyo bado mjatusaidia, hiyo bado serikali haijasaidia wana Kenya, na bado sisi serikali hakuna kitu umesaidia hapo. Mungesema mambo ya chakula imeondolewa, mambo ya school fees kama sisi wamama tunaumia, tuko na watoto kwa mlango. Imeondolewa. Sasa hii watu walimu pia wanafukuza tu watoto kila siku. Hii serikali ya Ruto ndio imenyanyasa watu sana, imeumiza wana Kenya. Hata wakati wa Uhuru sikukuwa naonako hii mambo kama hii. Sasa hii mnafinya wana Kenya, ati ikifika 2027 mnataka kura. Nani atakupea kura? Niseme bati yeye mwenyewe ako na Raila ati Kenya irudi mzuri. Hiyo ni uongo. Hiyo ni kama bado wanataka kutupora wakichukuanga pesa yetu. Wanataka kupora na maisha imekuwa ngumu. Kwani Ruto wewe uoni wana Kenya, uoni kama wana Kenya wako na shida? Wewe mwenyewe penye unakaa, wewe mwenyewe ulikuja kupora Kenya na watoto wako na bibi yako. Hii tutasema bati wewe mwenyewe ulikuja kukua president. Kwani huwezi kuonea watu huruma?
Yaani machaji na manyonyo tunafurahia hadi kifo mtu wangu jo. Nimechekia ati mtoi wa Beatrice Elachi ameukata jo. Na machaji na manyonyo manze, base fulani nimechekia watu wamekadi bash jo. Nimecheki mamzinga kila kitu, makaunti zimekuwa nini kwa meza. Sasa ni hapa kwa hapo nasikia ati oh, huyo mtoi ama kuondokea ngori. Unajua kuna time Beatrice Elachi sijui alidaiaje ati kama unaona hii nchi yetu Kenya ni ngori we zidi.
Kama Kenya ni mbaya, si upotee, si ukope. Hey, Kenya mbaya unafanya nini hapa? Mahali mbaya, potea.
Sasa nachiki majamaa wanasema ati mtoi wake ndio aliamua kuzidi. Wewe manze nakwambia nyinyi watu jua mna mbaya mbaya. Ati venye Morara alikuwa Bomas akifunuliwa funuliwa na viti mtu wangu jo. Beatrice Elachi akisema kabisa
Can we secure those papers? Can we secure the papers?
Huyu kijana huyu.
Wewe huwezi kuja kuharibu mkutano ya public participation.
Order. Order.
Everyone has an opinion.
Order.
Piga!
You are very stupid.
Piga! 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 Morara! You cannot come to destroy a meeting.
pita nayo. Machaji wanasema ati ni aje mtoi wake pia akaamua kuzidi tu hivyo hivyo. Ati malipo ni hapa hapa.
Kimeumana, kimeumana mandugu zangu. Nataka kumwombea Beatrice Elachi. Malipo ni hapa hapa tu. Malipo si mbali. Ni hapa hapa tu. Ni hapa hapa tu. Hapa hapa tu duniani. Uliongea mbaya sana. Ah, huyo Morara apigwe, apigwe, piga, piga, piga. Ulisema kama Kenya ni mbaya tutoke tuame.
Lewi ni yako ba. Ni yako. Ni yako. Leo unaweza kaa. Unaweza kaa hata 7 hours.
Yaani tumefikia hapo siku hizi yani. Mimi nakwambia buda ni ngori jo. Sitaki jua.
Beatrice Elachi, mama mjinga mchawi, umeua mtoto wako. Tunakuja huko matanga, tunakuja jinsi wale huko unataka, tunakuja mazishi ya mtoto yako, lakini hatutakula kwa sababu ni mama mrogi. Tutakuja tu dance, tukuombea ukufe, ndio turudi kukula.
Wakenya amfanyii Wajaluo kitu poa by the way. Yaani mpaka muambie eti mpaka mnawaita tribe ya ukimwi mbona? Eh? Mpaka sasa hivi muwaiti Wajaluo mnawaita eti tribe ya ukimwi. Unajua nimetoka kuscroll ni kuona hiyo video ya yenye Peter alichapwa. Eh? Comment section inasema hii tribe ya ukimwi ni natumbo. So I was like, tribe ya ukimwi? Oh, ndo nikaenda Google kusearch. Kumbe hadi Google ina realize kumbe ati Wajaluo ni tribe ya ukimwi. Eh?
Yetu. Kenya ni yetu bana. Kenya ni yetu. Pole pole, pole pole. Ruto atalipa bwana. Ruto atalipa. Usilipe ushuru na ulipe ticket.
Hizo ni gani nyinyi watu mmeanza kuimba? Eh? Hebu sikia.
Kindiki alipita na dem ya Riggy G.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hmm? We, muimbi. Hizo ni gani unaimba? Eh, siku hizi mnapeleka mambo mbio design hiyo. Ati nani alipita na demu ya nani? Hebu ngoja kwanza. Huyo demu ni nani kwanza? Hmm? Ni mwenye najua tu, mwenye najua Kindiki alipita na demu ya Riggy G. Ah! Watu bana, mmeanza kuongea na mafumbo. Hmm? Mmeanza kuongea na mafumbo nyinyi watu. Sasa nikaona mwingine comment section eti anasema na huyo demu ni malaya pia akapea baba. Eh! Watu, si mko creative huku nje. Lakini huyo ni Kushman ameimba hiyo ngoma. Juu nimesikia sauti ni kama ya Kushman. Eh, Pedi wa Magenge. Sasa ni connect na Pedi wako sasa. Hata mimi wewe huwezi kuwa unasikia vizuri peke yako. So guys, jana mnajua niliambiwa sina ndevu. Okay? Iliniuma lakini mimi ni nani? Nikaenda nikafanywa scrubbing. Sasa unaona venye sura yangu iko smooth, eh? Sasa natafuta tu kadem kako na siwache kunishika.
Oh.
Kadem kako na pesa bana kanipeleke outside. Sasa mimi ndio wakuspoiliwa, si mimi na waspoil.
We ulifanya scrubbing? Si mwenye alikuwa na scrub ni kama alikuwa anaosha sufuria mpya.
Sasa
Juu hata hajui kichwa iko wapi, ndevu iko wapi. Unatafuta dem. Sasa hebu toa hivyo wanione hivi. Sasa huyu ati anatafuta dem. Wewe hata ukiona dem kuiva sitaka Parents Day. Kama mama na kajukuu. Before utafute ndevu, anza na ID.
jameni. ID niko nayo.
Hii mambo ya kutembea na birth certificate as if tuna sign watu wa nini? Wa sindano za polio. Never. Anza na ID ndio utafute ndevu.
Umeamua kuchoose violence.
Jajuzi bale, sasa kutembea na watoto.
We, guys, nimeacha kabisa hii maswali, nimeona itaniletea shida, acha tu niache, lakini natafuta wenye mlikuwa mmesema mmenikufia mkafufuka. Jamani, kufeni tena.
Niulize.
Si we ngoja, si ngoja.
Ulidunganga chanjo ya polio? Kesho anakujia watoto.